Vipi hali yako?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, fresh kabisa.
Mambo yanasemaje? Hongereni kwa ushindi.
Tunashukuru tumepata ushindi mnono bila nyumbani. Na jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaliyotokea yametokea, tumeyaona. Ndio mpira ulivyo lakini.
Jana kulikuwa kuna matukio mbalimbali, kuna matukio ya refari ndani ya uwanja, alafu kuna matukio ambayo yako nje ya uwanja. Baada ya mpira kuweza kumalizika jana, vurugu kali iliweza kutokea. Unazungumziaje zile vurugu? Kuna viti vimeweza kung'olewa na inasemekana kuna baadhi ya mashabiki wengi wa Simba wameweza kung'oa. Hili kwako wewe kwanza unaliunga mkono?
Kwa mimi kwa sababu vile siliungi mkono, sababu mpenzi wa mpira, mimi sio mpenzi kabisa, mimi mshabiki wa Simba kindakindaki na mwenyekiti wa tawi la mpira maendeleo Upanga Magharibi, hapo ndio tawi langu lipo. Na kweli wafanya mashabiki wenzetu kuhusu kama lile, tujitahidi sana kuwazuia. Mimi mwenyewe wa kwanza kujitahidi kuwazuia wale.
Jana ulikuwepo uwanjani.
Nilikuwepo, nilikuwa na Kigoma pale karibu yake. Nilijitahidi kuwazuia, yani hivi sio vizuri kung'oa viti. Sababu hatupo ugenini, nyumbani tunang'oa viti. Na tunamtia hasara kwanza, cha kwanza tunamtia hasara bosi wetu. Klabu ya Simba tunaitia hasara. Maana fine hautapigwa mshabiki, anapigwa klabu ya Simba. Niwaambia mambo sio mazuri ya kung'oa viti. Umeona? Afadhali kama kupigana watu walikuwa kama ndio Waarabu wameanza ugomvi. Sisi ndio wenyeji, bitu tujizuie si wenyewe. Umeona? Kwanza wenyewe walikuwa watu wachache, watu hata 10 hawatimii, ilikuwa inaje taka kung'oa viti yani. Unaona?
Kwa unalaani sana kitendo kile.
Kwa mimi kama mshabiki wa Simba nalani sana sababu klabu yetu inapata hasara kwa mashabiki waliofanya wale. Najua tunasema kitu kingine, mashabiki wanaokuja wengine wageni sana, sio wale wa mpira. Umeona, wengine wanakuja kushabikia mpira sababu, lakini kitendo alikifanya kisio jana sio kizuri.
Na hili tukio linaonekana kwamba ni mara kwa mara kwa mashabiki wa Simba linajirudia. Kuna kipindi fulani hivi mashabiki wa Simba washaye kung'oa viti hivyo hivyo. Jana pia nao imeweza kujirudia tena. Maana yake mwisho wa siku kwamba hii inaathiri kuanzia mashabiki wenyewe vile vile hadi kwa uongozi.
Ukisema hiyo kurudia ile mimi pia nilikuwa uwanjani. Ile hata mimi iliniuma. Ile ya kwanza hata mimi iliniuma.
Na wewe ukang'oa viti.
Na mwenyewe kwa kwanza sababu
Kung'oa.
iliniuma sana.
Kwa ile uling'oa viti.
Unaona? Sasa ile kama leo kikoma. Unajua mtu alipokuja kwa kitu kama kitendo kama kile huja kuonewa kidogo kidogo lazima kwa kuume.
Kwa maana yake kwamba ndio maana nasemaje ile ya kwanza maana yake mwenyewe uling'oa kule.
Mimi sikung'oa lakini iliniuma roho katika
Sawa katika kukuma, lakini si ndio uling'oa mwenyewe.
Sikung'oa, iliniuma tu yani nilijikaza. Waliong'oa wengine mimi nikajikaza sababu mimi ilikuwa game ya Yanga ile.
Hivi ile ilikuwa na game ya Yanga. Game ya Yanga.
Game ya Yanga ile.
Kwa kipi ambacho nahisi kipindi kile kikukwaza sana wewe?
Ilikwaza. Haiwezi kufunga goli la mkono bwana. Tukwaje bwana goli la zaidi kabisa mtu anapiga mkono kama lede bwana. Ile mpira wanawake wa lede.
Tambo ilikuwa ile.
Ndio tambo huyo ya kutoka kwetu.
Hamisi Tambwe.
Katoka kwetu kama wiki yule alafu anakuja kutufunga goli la mkono bwana.
Kwa hiyo nyewe wana Simba inaonekana kwamba huwa mnakuwa na hasira kali.
Hatuna hasira kali. Unajua kwa kusema kulikuwa na hasira kali, hamna hasira kali. Unajua mta wewe, mtu anakuja nyumbani kwako anakufanya uhuni hawezi kukubali hata siku moja. Lazima ujitetee.
Okay.
Umeona? Kilitokea sana ndio tunasema mashabiki wengine wameng'oa viti. Kuna zinakuja zile hasira za karibu. Unajua wale nao walijitetea sababu walianza kung'oa wale viti Waarabu. Walivyoanza kung'oa Waarabu viti na mashabiki wakaanza kurushiana.
Kwa mkaanza kurushiana.
Wakaanza kurushiana, sio sisi. Si mimi nikajitetea, mimi nilikuwa pembeni sana.
Kwa tukio jana wewe kuwepo.
Nilikuwepo lakini kurusha viti sikurusha.
Yaani katika viti. Ile la kwanza na dhidi ya Yanga, ile ulikuwepo ile.
Nilikuwepo ndani ya nyumba.
Ile ilikuma sana ile.
Sana, yani haita nyumba.
Hamisi Tambwe afunga goli la mkono.
Haiwezekani wewe tufunge la mkono babu, mambo gani ya lady? Mpira sio lady babu. Tufunge goli la atalizika.
Na nasikia kuna baadhi ya viti havionekani kabisa.
Viti vipo, viti vipo, watu waliokota pale.
Viti vipo.
Vitu vingi kama viti tuseme 50 hivi vinatosha.
Basi sawa, lako la mwisho kuweza kuwasihi wana Simba wenzio, na vile vile labda una chochote cha kuweza kuambia serikali yetu?
Mimi nasema kitu kidogo, wana Simba, wanachama wenzetu wana Simba, sio wana Simba peke yake, wanachama wote yani wakiwa wa Yanga, wakiwa wa Azam, wakiwa wa Mbeya City, wa nani, sijui Singida. Tukifika viwanja kama viti tufanye kosa kama vikungua viti. Cha kwanza tunatia hasara vilabu vyetu. Umeona, wewe unang'oa viti leo lakini klabu ndio inatia hasara pale. Klabu ndio inalipa. Wewe utang'oa leo utaondoka, lakini klabu ndio inapata hasara.
Chochote cha kuambia serikali?
Serikali nashukuru Mwenyezi Mungu wajitahidi kupambana. Watu samee tu, unajua sisi klabu yetu ya Tanzania bwana. Mambo yale kama yatokea, tumepata ushindi, watu wameshafanya pale mambo dakika za mwisho mtu anapata ushindi, kila mtu damu imeshachemka.
Kwa mnataka msamehewe.
Kwani afanya nchi wetu, nchi yetu bwana.
Hivi hamuogopi labda kuja kufungiwa? Kwa mfano tunaona kwa mfano kama wenzetu kule wale SM Alger walicheza na Yanga hakuna mashabiki. Vitu kama vile siku mnakuja mnaambiwa Simba mcheze pasipokuwa na mashabiki, hamuone kama inaweza ikawaathiri?
Kutuasi naweza kutuasi. Lakini kitendo cha jana sio mpaka eti serikali tuambie tufungie uwanja tusiende bila kwa mashabiki, haiwezekani.
Kiti
Unahisi kwa tukio lile labda likifika CAF huko linakuwaje? Sababu CAF wenyewe sio wameliona
CAF mliona serikali ipo tena kusema serikali yetu tunayo bwana.
kwamba walikuwa wanajitetea.
Wewe wajua nitetea bwana. Sasa unajua mtu unakuta mgeni anakutia basi bastola na nyumbani kwako unakuja kuibiwa. Na labda usikie basi utafyatua tu babu.
Kwa pale kujifyatua, maana yake yenyewe ndio mnang'oa viti.
Sasa wewe unapigwa na lungu wewe wakati kitu kipo mkononi.
Lungu unaliona.
Una lungu na leo utafanyaje? Lazima utupe babu. Mama tate bwana.